Tunapoenda kwenye hivi vituo vya kununua mafuta, kujaza mafuta kwenye magari yetu na nini, petrol station hizi, ujifunze kitu kama ulikuwa hujui. Tumezoea kwenda kama Neema anavyosema, na watu wengi huwa wanaendaga. Anaenda akiwa kwenye gari yake, akifika pale anaweza akazima engine, au wakati mwingine Waswahili hamzimi, imeandikwa pale mzima lakini hamzimi. Anafika amekaa zake kwenye gari, yuko busy na simu yake kama kawaida hivyo. Amefungua mfuniko ule wa tenki kule, anatoa 50,000 yake kwa dirishani pale, dada nike 50,000.
Mm.
Dada anachukua, anageuka zake kule, anaenda anaweka, anavyoweka huyu Neema hata hajahangaika kuangalia,
Nitaka hata risiti
anagongewa tu tayari bila hata kuangalia. Sasa ngoja nikwambie athari yake. Moja kati ya athari yake ama changamoto ambayo imekuwepo kama uko hujui, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa watumishi wao kwenye vituo vya mafuta.
Mm.
Wengi wao wanakuwa, baadhi yao unakuta sio mwaminifu, pengine naye anatafuta riziki hapa na pale, lakini mwisho wa siku wengine wanatumia janja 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 zao. Sasa kama ulikuwa hujui, unapoenda kujaza mafuta kwenye kituo cha mafuta, hakikisha kama ulikuta kuna watu wako mbele yako wanawekewa mafuta, hakikisha ule mhudumu anapokufikia wewe, ule mkono wa pump ameurudisha kwenye nini? Kwenye ile mashine.
Mhm.
kwanza.
Arudishe kwenye ile mashine kwanza, pale kwenye eneo lake pa kutundika.
Okay.
Tada.
Mm.
Kufanya hivyo kwa sababu ni anapotundika pale huwa ina restart na futa zile kumbukumbu za mteja aliyetangulia, inaanza upya.
Mm.
Kwa maana gani? Kama asipofanya hivyo, ikakuta labda kuna mtu alitangulia mbele yako, au bodaboda au bajaji au mtu mwingine yeyote, akaweka mafuta labda 12,000 au mafuta 10,000, alafu akaondoka, alafu ule mhudumu anakuta bado kashikilia ule mkono mkononi. Wewe ukapita pale, umeko zako bize kwenye gari, ukamwambia bwana mimi niwekee 50,000, akachukua hela yako au hajachukua, wakati mwingine tu akakusikiliza sawa, uko zako bize kwenye steering yako pale, umekaa na simu yako, kule mwenzako nyuma akaendelea kuweka mafuta.
Mm. Ambayo hiyo ni 12,000 sasa.
Kama wewe unakuta labda unaona anataka uwekewe 50,000, alafu alikuwa ametangulia aliweka labda 12,000 ama 10,000, whatever bei yote alikuwa ameweka ambayo ni chini yako.
Umeweka 50,000. Ameweka 10,000.
Mm.
Yule mhudumu akirudi kwenye pampu pale, akirudi kwenye mfuniko wako wa gari akafungua akiwa ameshika ile pampu ambapo ndo ametoka kumhudumia aliyetangulia, alafu akurudisha ule mkono pale, akija kwenye gari lako akiendelea kuweka, yani anavyoendelea kuweka inaendelea kuhesabu 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wewe akimaliza inafika 50, anakata zake, karudisha mkono pale haraka haraka, akakuletea risiti yako 50,000, wewe umeridhika, umeondoka.
Mm.
Kumbe ukuwekea mafuta 50,000, uwekea mafuta 40,000.
Of course, yeah.
Kwa sababu ili restart ianze moja, make sure kwamba mkono umerudi, ule mkono wa pampu umerudi pale, afu mzigo na restart.
Mm.
Tena utaona pale kabisa ukirudisha tu wenyewe unaonaga sometimes kuna ambazo zina restart, kuna ambazo inabidi aandike mwenyewe, lakini sasa unatakiwa wewe uangalie unachekiwa ni sahihi.
Mm.
Maana watu wengi unakuta mtu anaibia, unashangaa mbona gari yangu hii, wewe umetoka pale mbio mbio baada ya kuwekewa, unasema geji yangu itapanda hii na mafuta yangu 50,000 najuaga yanafika. Gari ukiwa umezoea, of course unajua
Na imekuwa malalamiko mengi, watu wengi sana hulalamika saa nyingine.
wanaandika mafuta hayatimii, mshahara taji zima.
Mbona nimeweka mafuta 30 hata taa hazijazima. Mm.
Sasa kosa watu wengi tunaenda Shell kwenye vituo vya mafuta kujaza mafuta tukiwa tuko busy na mambo yetu kwenye gari, alafu unatoa 100,000 kwa mhudumu kule bila kuangalia, je, anaweka unachokitaka. Zamani ilikuwaga ile mikono zile pampu kipindi kile kabla hazijaja za digitali, kipindi kile tulikuwa na zile pampu zake, alafu mtu anakupimia hivi. Sasa alikuwa azisomagi ile, unaona tu vinani vinapanda vinamba vile vinapanda nini, alafu anakuwekea tu hivi kule ujanja janja kwa inatumika. Zikaja za digitali watu wakaona hii itakuwa bora zaidi, lakini hapo kwenye bora zaidi bado kuna watu tunapigwa.
Bora zaidi. Teknoloji.
Mm. Kwa hiyo tu ila watu wawe waaminifu.
Bado watu wanatafuta namna ya kupiga.
Sasa kuwa mwaminifu na wewe pia unapoenda vituo vya mafuta kule, uwe mwangalifu unachoagiza, kwa sababu sio kila mtu mwaminifu.
Uwe mwangalifu pia. Mm.
Kwa hiyo nimewasanua hiyo kodi kwamba make sure unapoenda kituo cha mafuta yule mhudumu ule anaanza kuandika upya bei unayoitaka wewe, na usikubali aendelee. Alikuwa umemkuta ameshika ule mkono, kamaliza ile watu haraka haraka, yani kama mafuta ya ofa. Unaona kwa mafuta ya ofa unakuta labda mtu kasema jamani leo boda boda wote njooni, njooni leo na ikiwa mafuta pale, labda unakuta ashanunua lita zake 400, lita 500 au kanunua lita 100 anagawa kwa watu wa usafirishaji.
Mm. Sogea, sogea, yeah.
Ile ndo unakuta wapita. Sasa kwa wewe ukifanywa hivyo ni mbaya, unapigwa.
Ametupa code bonge.
Unapigwa. Na hasa wengi wanatupigaga ukikuta labda tuko kwenye foleni ya kituo cha mafuta, mbele yetu kuna bodaboda, kuna bajaji wengi. Sasa unakuta bodaboda ndugu zetu wanatabia 5,000, 3,000, 5,000, 7,000. Sasa pale akiwa amemwekea 5,000, 10,000, 7,000, elfu ngapi, wewe ukiwa umefuata tu nyuma pale haraka haraka akiunga na ile pale, baadaye anapiga hela yake pale mdogo mdogo.
Akija pale anaunga na vitu vingine. Sawa, umetupa code.
Okay.
Wewe unatoa 50,000 yako ukijua kabisa pale, na risiti itatoka ile ile 50,000 ambayo itakayo, kwa sababu akurudisha ile mkono pale. Kwa hiyo risiti kule haitatoka kwa sababu inahesabu kama bado huduma inaendelea.
Inaendelea.
Kwa hiyo ili itoke ndo ile anarudisha, alafu risiti kule itatoka.
Kwa ifike 50,000 chapu inagonga.
Yakifika 50 imegonga kiwango alichokuwa ameseti basi.
Okay.
Lakini ukitaka risiti na risiti yako utakuletea 50,000. Lakini wewe ukipata 50,000 umepata 10,000.
Mafuta 35,000 au 40.
Kwa hiyo mwe makini. Tunapoenda vituo vya mafuta tunaambiwa tudai risiti, ndio tunadai risiti, lakini pia wakati huo pia make sure unafuatilia kwa ukaribu kile ambacho unachowekewa.
Sure.
Sawa.
Sawa.
We got you.
Tumesikia hiyo code.
Lakini swala langu la kuweka mafuta 5,000 hawahusu.